Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda nikupe historia ya soko hili. Mwaka 2020, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati Chama cha Mapinduzi kimenipitisha kuwa mgombea wake, nilikaa na wanawake wa sokoni wa Sima. Wanawake hao tulikaa mpaka muda wa saa 7 usiku. Lakini jambo la pekee ambalo waliniomba lilikuwa ni kuhusu soko hili la Sima, ambapo waliomba liboreshwe ili liwe na miundombinu rafiki ya maji, vyoo na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa mimi nililipokea nikijua kabisa kwamba ingekuwa kazi rahisi sana, lakini kumbe haikuwa kazi rahisi sana. Kwa hiyo baada ya kupeleka maombi ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka 2021, mwaka 2022 nikajibiwa kwamba kuna uwezekano wa kupatikana bilioni 1.5. Lakini baadaye pia nikapatiwa taarifa kwamba kuna uwezekano wa mradi wa TACTIC kuwepo. Mradi huo utakuwa na package kubwa zaidi. Sasa baada ya kugundua hilo, nikaamua nijitoe kwenye kuomba zile bilioni 1.5 ili nisubiri mradi wa TACTIC ili niweze kuja kupata fedha nyingi zaidi. Hatimaye mwaka 2022, 2023 kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, nakumbuka akiwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa alinijulisha kwamba mradi wa TACTIC sasa uko karibu kuanza na sasa nipeleke maombi yangu. Nikaandika barua na kupeleka maombi yangu. Sasa nafikiri nikaa kwenye queue ya muda mrefu kidogo, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais alikuja kutegua kitendawili cha wanasima na wanabariadi na wanamkoa wa Simiyu kwa kuhakikisha kwamba sasa tunapatiwa kiasi cha bilioni 26 ambazo zinakuja kubadilisha kabisa sura na taswira ya jimbo letu la Bariadi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi wana Bariadi hatuna cha kumlipa zaidi Mheshimiwa Rais zaidi ya kusubiri mwezi Oktoba na kwenda kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua maendeleo. Na kuchagua maendeleo maana yake kwamba unamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha kwamba sasa yeye ni mwanamapinduzi wa haki, wa kweli katika kuleta maendeleo katika mji wetu wa Bariadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu pamoja na barabara 13 ambazo zote zitawekewa taa pamoja na soko hili la kisasa, lakini litaambatana na ujenzi wa ghorofa ambalo litakuwa ofisi za TARURA, na chini yake, chini ya ghorofa lile tutakuwa na maabara ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tunapokuwa na majengo ya kiserikali ambapo tunahitaji kutesti baadhi ya material ambayo yatakuwa yamekizi vigezo, basi TARURA watakuwa wanatusaidia. Tunafahamu kwamba hata TANROADS inawezekana wana hiyo maabara, lakini tunachojua ni kwamba hii ya TARURA inaenda kuwa ya kisasa zaidi, ambapo tunaamini kwamba shughuli zote za serikali, majengo yote ya serikali, tunaamini TARURA watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vigezo vyote na utaratibu wa engineering basi unafuatwa na kuhakikisha kwamba tunakuwa na majengo bora zaidi, tunakuwa na barabara bora zaidi ambazo zitaendana na kasi ya ukuaji wa jimbo letu na wilaya yetu ya Bariadi. Tunapoenda kuwa na soko la kisasa ambalo zaidi ya bilioni 26 Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza katika mioyo na katika uchumi wa wanabariadi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, natumia fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya kuhakikisha kwamba sasa mji wa Bariadi unaenda kubadilika na unaenda kuwa kivutio na unaenda kuhakikisha kwamba mzunguko wa fedha kulingana na miundombinu hii itakayojengwa utakuwa mkubwa na hatimaye uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa na uchumi wa taifa letu utaendelea kusonga mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna barabara 13 ambazo zinaenda kujengwa za lami, zimegusa maeneo ya Malambo, Sima, Bariadi, Somanda. Haya ni maeneo ambayo yameguswa na barabara hizi, ikiwemo barabara ambazo zinajengwa takriban kilomita 1.4 upande wa mji wa zamani, na kuna kidaraja fulani huwa ni kidaraja cha mawe Tuna kuelekea mnadani kule, sasa kinaenda kubomolewa na kupata daraja ambalo ni zuri kabisa ambalo litaendana na taswira nzima ya wilaya yetu ya Bariadi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafahamu kwamba uwekezaji huu ni uwekezaji mkubwa sana, lakini pia tunatambua kwamba ni kutokana na kodi za Watanzania, na kodi hizi zinapokusanywa na kukasimishwa na baadaye kurejeshwa kwa mfumo wa maendeleo. Katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamshukuru sana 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 kwa kuitazama Bariadi katika jicho la kiupekee. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara hizi zinaenda kurahisisha maendeleo, kurahisisha movement za wananchi kutoka maeneo moja kwenda jingine, lakini pia kubwa ni katika hili soko.